Bonyeza subscribe kisha kengele kupata taarifa ya mambo yanayojiri hapa Jiriwas TV.
Ya mambo vipi mdau, jina langu ni Swaib Hassan Jiriwa. Mimi ni presenter hapa Jiriwas TV. Ban, leo ni siku ya tatu toka iachiliwe ngoma ya kwake Rayvanny ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Nyimbo inaitwa Mwanza, ameimba Mwanza Nyege au Nyegezi. Nyimbo hii kiufupi mpaka leo ina siku ya tatu, lakini imefikisha viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube ndani ya siku tatu tu, na ambayo imeonyesha kama kuwa ni tishio. Lakini kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA walitoa sheria ama tamko kwamba nyimbo hii imefungiwa na ifutwe katika mtandao, pia isitumike kwa matumizi yoyote yale. Kama habari tulivyozipokea, ambapo WCB pale Diamond Platnumz na Rayvanny ambao wamefanya nyimbo hiyo wametumiwa barua kutoka BASATA ya kuhusu kusimamishwa au kufutwa kwa nyimbo hiyo, na pia mkurugenzi mtendaji pale BASATA katika kueleza kwake alieleza pia kwamba wameshirikiana na baadhi ya mitandao ili kuweza kusaidiana katika kuistopisha nyimbo hiyo, kwani ipo nje ya maadili ya Kitanzania. Basi leo ndipo Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram akaamua siwe kesi, aje ya mwage ukweli, kashusha caption ya kutosha ya nguvu tu ndefu ambao ameweka kwa part 1, part 2 na part 3 zote ambazo amezielezea pale kuhusu nyimbo hiyo. Hebu tusikie iko hivi. So Diamond kaanza kusema ifuatavyo, kaanza kusema part 1, kwa wazee wangu wa Baraza la Sanaa Tanzania yani BASATA, kwanza kabisa niwapongeze kwa kazi nzito na nzuri mnayoifanya, lakini pia niwape pole kwa changamoto mbalimbali mnazokutana nazo, maana najua ugumu mnaopata kusimamia sanaa zetu nchini. Ujumbe wenu kuhusu kufungiwa kwa wimbo hashtag Mwanza almaarufu kama Nyegezi, wakuu nimeupata, ila bahati mbaya mtoto wenu ipo nchini Canada katika harakati za kutafuta riziki ili kuendeleza kulijenga taifa na kuendeleza kutangaza sanaa zetu ila light ningekuwa nchini ningekuja mara moja kama mnavyonijuaga, pindi mniitapo basi hufika haraka bila ukaidi. Tukiwemo wasanii ambao tumesajiliwa, tuna kila haki ya kuheshimu na kutii Baraza letu la Sanaa Tanzania BASATA pindi linapotoa
Baraza la Sanaa Tanzania pindi linapotoa tamko, kwa sababu wao ndio wazazi na walezi wetu kwenye hii sanaa. Na kwa kutambua kuwa sanaa ni kazi ya ubunifu, na kwenye ubunifu wakati mwingine kunakuwa na usawa na wakati mwingine kutokuwa sawa. Ndio maana mliteuliwa nyinyi wazee wetu maalum kwa ajili ya kuhakikisha wasanii wanapotoka nje ya mstari mnawarudisha, ili tuwe na sanaa iliyo bora, tuzidi kufanikiwa na kukua vyema na hata wasanii, mashabiki pamoja na taifa kwa ujumla. Lijivunie na linufaike na sanaa. Ila kwenye ufungiwaji huu nami nilikuwa na ombi ama pendekezo kwa baraza letu pendwa la sanaa Tanzania BASATA. Licha ya kuwa ni kweli hashtag Nyerezi ni eneo na kituo cha mabasi kilichopo Mwanza.
Sio kila nyimbo ni kwa ajili ya watoto wadogo. Hivyo kusema isipigwe kwenye radio na TV tumekubali, lakini iwe kwenye ule muda ambao serikali iliuweka na kuwa watoto wapo macho, ila pale wanapolala basi iruhusiwe ili walengwa wautizame. Pili, kusema ifutwe mitandaoni, pia naomba pia baraza letu pendwa litazame.
Letu pendwa litizame pia hapo, kwa sababu watoto wadogo tunamlenga kumlinda asiharibikiwe kimaadili. Hapa sidhani kama mzazi wake anaweza kumruhusu aperuzi peruzi bila mipaka mitandaoni, maana kama kweli ana uwezo wa kufanya hivyo, basi ana uwezo wa kwenda kuangalia hata video za utupu na vitu.